Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu njia rahisi ya kufahamu maadui zako. Nakuletea elimu uweze kufahamu jambo ambalo unahitaji kuonyeshwa katika njia ya njozi ukiwa umelala, au kuna kitu unahitaji kukijua kutoka kwa maadui, au kuna taarifa unahitaji kuipata kutoka kwa viumbe, aidha binadamu, aidha majini, aidha wazee wako walitangulia mbele za haki kutoka katika viumbe roho. Je, ni mambo yapi ya kufanya ili uweze kupata habari nzuri na habari mbaya zinazohusiana na maisha yako? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Zuhrat, siku ya Ijumaa, baada ya ibada ya alasiri, andika TALASIMU hii, na wakati unaandika TALASIMU hii utakuwa unasoma majina haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka utakapokuwa umemaliza kuiandika. Utakuwa unasoma utajo huu: ya Qafi ya Ghaniyu, ya Qafi ya Ghaniyu, ya Qafi ya Ghaniyu. Baada ya kumaliza, utachukua mti huu wa mnana. Unaona hapa, huu ni mti unafahamika kwa jina la mnana au mtingende au tarumbeta la wachawi. Mti huu hapa unajenga na mti huu unabomoa. Mti huu majambazi wanatumiaga sana kutumia kama dawa ya kulevya kwa ajili ya kwenda kufanya matukio, kuwalaza watu katika sehemu husika wanaoenda kufanya tukio. Hata wadada poa pia wanautumia sana, aidha kuweka katika juice kumpatia mtu aweze kulewa, aidha katika kinywaji au katika chakula na kumuibia fedha. Wale wadada wanajiuza. Na mti huu pia unatumiwa sana na waganga wanatengeneza ramli chonganishi, yani unatengenezewa kitambaa cheupe kinawekwa pale mbele, unafanyiwa ramli ya TV, unachanganyiwa na kwenye maji kidogo, unaambiwa ukae juani, kisha uende kukaa katika kile kitambaa. Utapotumia kunywa mchanganyiko wa maji ambaye amechanganywa na dawa ya mti huu wa mnana, utajikuta unaanza kulewa. Kwa kile unachokifikiria katika fikra zako, katika kichwa chako, ndicho ambacho unaanza kukiona katika TV pale. Mwisho wa siku unatengenezewa uchonganishi wa kugombana aidha na ndugu na rafiki, kuhisi kwamba ndio mbaya wako. Na mti huu wa mnana unatumika kama mvuto wa mapenzi, kumvuta mke au mume au mtu aliyekutelekeza, unahitaji kumrejesha katika mahaba yako. Unatumika kama dawa ya kulipua moyo wa mtu unayempenda na unahitaji kumrejesha katika mahaba yako. Na mti huu wa mnana una uwezo wa kumfanyia adui kipigo, yani ukamwadhibu adui yako. Na mti huu wa mnana vile vile una uwezo wa kumwangusha mchawi katika ndege yake akaanguka kama atapita katika nyumba yako, ukautumia kama zindiko. Na mti huu wa mnana pia una uwezo wa kurejesha njozi kwa yule mtu ambaye amefungwa njozi zake, aidha na mashetani, aidha na wachawi, anakuwa haoti tena. Sasa unahitaji kuota. Mti huu una mambo mengi sana, lakini leo acha niishie hapa, sitoelezea sana, nitakuja kuelezea wakati mwingine. Ngoja niuelezee kwa namna ambavyo nahitaji mimi kuelezea, sawa eh? Utachukua mizizi ya mti wa mnana, majani ya mti wa mnana na ua la mti wa mnana na mbegu za mti wa mnana, changanya kwa pamoja, tuanga upate ule unga, sawa eh? Tumia kukoga wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama, na ule unga kiasi katika ile TALASIMU yako ambayo uliandika, sawa eh? Utachanganya kidogo, utafunga pia, utatengeneza azma, sawa. Ushatengeneza azma, Tia nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahitaji kupata taarifa kutoka kwa viumbe, aidha majini, aidha mizimu, aidha ndugu, aidha rafiki, aidha mke au mume. Nahitaji kufahamu mambo ambayo yanahusiana na maisha yangu na ambayo yanakuja, kama kuna hatari inakuja, ili uweze kuonyeshwa. Hakika ukitengeneza hiyo azma, ukashona na kitambaa cheupe, ukawa unalala nayo michagoni, basi utakuwa ni mtu mwenye maono na utakuwa unaonyeshwa vitu kadha wa kadha. Na kama ulifungwa njozi zako, unakuwepo hauoti tena, ulifungwa na watu wabaya, basi njozi zako zitafunguka na utakuwa unaota. Haya ni maajabu ya hii tarasimu na maajabu ya mti wa mnana. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba. Na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari.
Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.